Mwaka hii tatu iliyopita walifanya vipimo Kenya mzima kwa kaunti kwa kaunti, ati kaunti gani ambayo ina wafuasi wengi zaidi kwa asilimia Kenya mzima. Kukatokea namba 1 ikawa ni Busia, namba 2 ikawa ni Homa Bay, alafu namba 3 ikawa ni Siaya. Sasa Busia ndio the most ODM county in the whole of the Republic of Kenya.
That status will be tested to the core, especially after Paul Otuoma, the party's vice chair, resigned from his position, and the Secretary General Ababu Namwamba failing short of doing so, but saying he will not continue to hold a gun that does not have bullets.
Na mimi kama vice chairman, kama naongea vitu na unapuuza, kuna haja ya mimi kuwa vice chairman? Sasa mnataka niwache hiyo vitu? Niwache? Niwache? Kuanzia leo mimi nimejiuzulu kama vice chairman ya ODM. Na nitapeleka barua. So mnataka niwache? Because I cannot speak as a vice chairman na unafikiria tu ati ni vitu ya kucheza.
The move to decamp out of the troubled Orange Party, or at least relinquish their positions in the party, had been widely expected after the two senior ODM members in the county called for an extraordinary delegates meeting at Bukalama Resort for what was to be dubbed the Bukalama Declaration.
Na leo hii natangaza, mimi sitakuwa jenerali mwenye bunduki isiyo na risasi. Sitakuwa. Mimi Ababu Namwamba sitakuwa jenerali atakayetumwa kwenye vita na abebe bunduki isiyokuwa na risasi.
But delegates seemed divided over the next course of action, as some favored a situation where the leaders would fight for recognition within the party, while others wanted the leaders to decamp.
Hii mtu tunaita Raila, hata damu yake inakimbia kwa damu yangu. Tunaelewana? Kama kuna njia tunaweza kukosoa yeye, tukosoe yeye, lakini tusikate yeye miguu.
Iwapo viongozi wetu watatupatia mwelekeo na waseme tuondoke, kwa sababu watakuwa ni kama wanafukuzwa, hawataenda peke yao, si wataenda na sisi? Wakienda hata sisi tutafanya nini? Tutaenda.
To deliberate on the matter further, Ababu Namwamba has indicated he will hold consultative forums with grassroots leaders beginning next week before formally declaring the county stand. But setting the mood, former Westland legislator and cabinet minister Fred Gumo called for the region's leadership to unite and strategically plan towards shaping the politics of the country in 2017.
Lakini sisi hatuwezi kuwa mabusi ya watu wengine. Hata katika ODM hatuwezi kuwa wafanyikazi wa watu wengine katika ODM. We cannot. Hatuwezi kuwa. ODM tulianza ilikuwa national party. Sasa wameifanya imekuwa party ya area moja peke yake.
Gumo said the Orange Party leadership must work extra hard to resolve teething problems that bedevil the party.
And you know, katika chama lazima kuwe na order. Lazima kuwe na mtu ambaye akisema sauti watu wanasikia, hata wadogo. Hatuwezi kuwa kwa chama ambayo watu wanafanya tu vitu vile wanataka.
Ababu Namwamba and his Funyula counterpart Paul Otuoma said suggestions that they have been bought to ditch the Orange Party were baseless and only meant to derail their march towards having a bigger say in the party. The two leaders led a group of 9 legislators to lash out at the party's leadership over the manner in which the party's leadership seemed to treat leaders from the Western region.
Nataka watu wakuja hapa Busia bila viongozi yao. How can that happen? Amos Wako hakuna. Ababu Secretary General chama hakuna. Hii yangu ya Otuoma hata nilikuwa nimekataa. Hii ya Vice hakuna. Sasa honestly, whom are you coming to see?
The move saw the party leader Raila Odinga call for a meeting to iron out simmering issues in the party, but as matters stand, the move might have come a little too late. Achola Simon reporting for Channel 1 Weekend from Busia County.
Makina kechere makeni, makina kechere mayakha. Bakalanga mbwe kude kude.